Niseme kitu kimoja ambacho kinakusaidia sana. Kwa nini haufanikiwi baada ya kupitia majaribu? Kwa nini haufanikiwi? Maana tunajifunza kwamba majaribu yanakuja na mafanikio makubwa, kama vile Mungu alivyomuinua Ayubu baada ya majaribu. Kwa nini haufanikiwi? Sababu ya kwanza, kunung'unika na kulaumu wakati unapopitia majaribu. Kumnung'unikia Mungu na kumlaumu wakati unapopitia majaribu kunaweza kufanya usione uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona wana wa Israeli walimlalamikia Musa, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Wanamlalamikia Musa. Hawajui kama Mungu anaweza kujifunua kwao kama jabali. Hawajui kama Mungu anaweza kuonekana kwao kama mwamba. Hawajui kama Mungu anaweza kujifunua kwao kama Mwokozi. Wanamwambia, umetutoa Misri kwenye masufuria ya nyama, umetuleta jangwani ili tufe na njaa. Hawakujua kama Mungu anaweza kuwalisha mana. Hawakujua kama Mungu anaweza kupasua mwamba wakanywa maji jangwani. Hawakujua hayo yote. Mungu wetu atusaidie sana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wafilipi wa pili mlango wa 14, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, pasipo manunguniko. Lakini pia kitu kingine, kukosa uvumilivu. Unapita kwenye majaribu lakini huna uvumilivu, hujui kuvumilia. Jifunze kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuvumilia. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini pia kutokujua namna ya kujiondoa katika majaribu, kutokujua namna ya kujiondoa kwenye majaribu. Inawezekana uko kwenye jaribu labda la mahusiano, uko kwenye jaribu labda la kazi au sehemu yoyote, haujui namna ya kujiondoa. Nataka nikwambie hivi kwamba Mungu huwa anatutoa kwenye majaribu na anatuingiza kwenye kwa wakati wake na anatutoa kwa njia zake. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa 27 utakutana na habari za Daudi. Daudi hili swala lilimshinda alipoingia kwenye jaribu la kulala na mke wa mtu, mke wa Uria, badala ya kutubu na kutafuta uso wa Mungu. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kutubu atapata rehema na kuziacha. Tunaona kwamba Daudi alifika mahali badala ya kutubu dhambi yake akatafuta namna ya kumuua Uria, na ndio maana Mungu akamtuma nabii nyumbani kwake akamwambia, hivi wewe inakuwaje kwamba Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuelezea hiyo story lakini kutokana na muda, Mungu wetu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba Daudi alishindwa kujua kwamba apite huko apite, badala ya kutubu na kumtafuta Mungu, anatafuta namna ya kumwangamiza Uria mpaka akamuua mume wa mtu ili apate nafasi ya kukaa na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia za kutokea kwenye majaribu ni zipi? Je, ni malalamiko na kulaumu na kushindana na kupigana? Sidhani. Nadhani Mungu ana njia bora kuliko hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kutokujua namna ya kulitumia neno la Mungu wakati wa majaribu. Kutokujua namna ya kulitumia neno la Mungu wakati wa majaribu. Jifunze kwa Yesu. Kitabu cha Mathayo mlango wa 4 mstari wa 3. Jifunze kwa Yesu namna ya kutumia maandiko unapokutana na majaribu. Lakini pia kusahau Roho Mtakatifu kuwa ndiye anayekuongoza na kukutoa katika majaribu. Watu wanasahau nafasi ya Roho Mtakatifu kwamba ndiye anayewaongoza na kuwatoa katika majaribu mbalimbali. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 4 utaona jinsi ambavyo Yesu kwamba Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Tunasahau nafasi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha mwisho, jambo la mwisho, namna ambavyo majaribu yanaweza kuwa mtaji wa kuongeza imani. Namna ambavyo majaribu yanaweza kuwa mtaji wa kuongeza imani yako. Namna ambavyo majaribu yanaweza kuwa mtaji wa kuongeza imani. Jambo la kwanza, baada ya kuvuka yanabaki kuwa kama ushuhuda kwako. Haleluya. Haya majaribu baada ya kuyavuka yatabakia tu kama ushuhuda. Kwa hiyo yakiwa ushuhuda, yanaongeza imani yako, yanaongeza ujasiri wako, yanaongeza kumtumikia kwako Mungu. Kwa hiyo baada ya kuvuka yatabaki tu kuwa kama ushuhuda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hivi, jambo unalolipitia leo ni ushuhuda wako wa kesho. Haleluya. Lakini pia inampa sababu Mungu ya kukutumia zaidi. Sorry, inampa Mungu sababu Ya kukuamini na kukutumia zaidi. Haleluya! Unapopitia majaribu na kushinda, inampa Mungu sababu ya kushuka na kukutumia wewe zaidi, maana umeshinda. Haleluya! Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 2 mstari wa 3, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwona huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hapana kama yeye aliye duniani. Kwa Mungu anapata sababu ya kusema huyu mama siwezi kumwacha. Ukimwita wakati wote atashuka, maana umeshinda kwenye yale uliyoyapitia. Haleluya! Kwa hiyo inampa Mungu sababu ya kushuka na kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kukufanya uwe jasiri, kukufanya uwe na ujasiri na uhakika pia wa kushinda yanapotokea mengine kama hayo.